Tafakari ya kurejea madhabahuni leo. Tunaporejea madhabahuni, sio Mungu anayetuhitaji sisi, bali sisi tunamuhitaji yeye zaidi. Nina haja naye. Unaporejea katika madhabahu, unapokuja kwenye maombi, ninarudia, usije tu kutaka vitu, mtake mwenye vitu. Vitu vinakwisha, ukiwa na mwenye vitu vikiisha, ataleta vingine. Usije tu kuombaomba, bali uwe unazungumza na Mungu katika madhabahu. Vikiisha, yeye ataleta vingine. Lakini ukitaka vitu, vitu vikiisha pasipo mwenye vitu, rafiki, hutapata mahali pa kuvipata. Tunaporejea katika madhabahu pamoja na maombi, maombi yanapelekana na neno la Mungu. Hakuna maombi bila neno. Hakuna maombi bila Mungu kuzungumza nasi. Nisikilize kwa makini. Tunapoomba sisi tunawasiliana na Mungu. Tunaposoma neno na kulisikiliza, ni Mungu anawasiliana na sisi. Hivyo hakuna maombi bila neno na hakuna neno bila maombi, kwa sababu kwa maombi tunazungumza na Mungu na kwa kusoma neno Mungu anasema nasi. Sema haleluya. Naam, Mungu anasema nasi katika maombi, katika madhabahu. Hapa ndipo tunapojifunza na kusikia sauti ya Mungu. Ni katika mikutano ya Tumaini Lenye Baraka. Hapa ndipo Mungu anaposema nasi kupitia watumishi wake, watumishi wake mbalimbali, Dr. Magomere, Mchungaji Bihene, Mchungaji Baraka Butoke, wanasema nasi neno la Bwana. Pamoja na kusema nasi neno la Bwana, pamoja nao kutusikiliza sauti ya Mungu, pia sisi tunainua mioyo yetu kufika kwake. Nina haja nawe kila hali. Maisha haya ni bure ukiwa mbali. Unaweza kuwa na vyote vya dunia, unaweza kuwa na majumba, unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na kila kitu ulicho nacho, lakini kama huna Mungu, kuna ombwe katika maisha yako, kuna uwazi, na uwazi huo anayeweza kuuziba ni Mungu wa mbinguni peke yake. Beti hili la tatu na la nne, nina haja nawe kila saa, maisha ni bure, ulimbali, nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Mang'ombe, tuongoze beti la pili, la tatu na la nne.
Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Yesu
Tutakuwa tukiomba kwa ajili ya wanandoa wakongwe. Ndoa yako ni kongwe. Jana tulikuwa na ndoa changa hapa, ndoa kongwe. Kwa nini usitafute nafasi yako? Njoo hapa tuombe pamoja, njoo hapa tuombe pamoja. Ndoa kongwe, karibu hapa, njoo. Hata kama mume wako hayupo, mke wako hayupo, tembea hapa, tembea hapa. Ndoa kongwe, ndoa kongwe, wanalea wajukuu. Ndoa kongwe, ndoa kongwe, njoo na tabasamu, usije na makwazo. Njoo na tabasamu, njoo. Na kama uko na mke wako, shika mkono kabisa, tumsaidie Bihene kutengeneza ndoa katika jina la Yesu. Shika, ni wako huyo, kamata, mwambie twende kwa Yesu. Beti la mwisho tunapoimba na mkutano mzima unaposimama.
Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
Tuimbe tena chorus. Yesu nakuhitaji,
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Ahadi ya Mungu leo inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika dunia iliyojaa masumbuko, masumbuko kazini, masumbuko shambani, masumbuko kwenye biashara, masumbuko nyumbani, masumbuko kwenye malezi, Yesu anasema njoni, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli, pumziko halisi halipatikani katika kunywa pombe, halipatikani katika kucheza kamari, halipatikani katika mambo ya dunia. Pumziko la kweli linapatikana katika mikono ya Yesu. Na huyu ndiye aliyetualika, na huyu ndiye anayeleta mwaliko. Anasema njoo, njoo na mizigo yako, njoo na taabu zako, njoo na changamoto zako, njoo na masumbuko ya kila aina, na mimi nitakupumzisha. Rafiki, je, umesumbuka vya kutosha? Umesumbuliwa na mambo ya dunia? Wanandoa wenzangu wa Kongo, masumbuko ya malezi. Watoto wa sasa hivi si kama wale wa zamani. Masumbuko hayo, peleka mizigo kwa Yesu, peleka masumbufu kwa Yesu, lete mizigo yako kwa Yesu, naye ataibeba. Baba yetu na Mungu wetu, kila kichwa kimeinamishwa chini na kila jicho limefumbwa. Iko mizigo ya magonjwa, iko mizigo ya madeni, iko mizigo ya hasara, iko mizigo ya ushirikina na nguvu za giza, iko mizigo ya mapepo na mashetani kwa aina zake, iko mizigo ya manyanyaso, iko mizigo ya kunyanyasika, iko mizigo ya kudhulumiwa. Ninasimama hapa, wengine wakiwa wamedhulumiwa haki zao. Wewe Baba ujuaye kugawa haki, wewe uliyetuita ya kwamba utatupatia Pumziko. Bwana, katika kurejea madhabahuni jioni ya leo, tupe pumziko halisi katika maisha yetu. Wengine wetu tumejaribu ulevi, tumejaribu kuvuta bangi na kila aina ya madawa, hakuna pumziko. Vikiisha masumbufu yako pale pale. Bwana, tumekimbilia kwako na tunasema kama Daudi, tumekimbilia kwako ili tusiaibike milele. Bwana, ninawaleta wanandoa wakongwe katika mikono yako, wabariki, watendee mema, watendee ushindi. Wengine umri umekwenda, umri umesonga, wako watoto wamezaliwa, tumewalea, wengine hata hawakumbuki wazazi. Baba, katika ombi hili, katika madhabahu leo, katika madhabahu haya leo, watoto ambao hawakumbuki nyumbani, Bwana, leo wakapige simu. Katika mikutano hii wakapige simu, wakumbuke wazazi, wakumbuke huyu baba, wakumbuke huyu mama. Baba, turudishie watoto wetu. Shetani amewateka nyara, warudishe kwa mkono wako. Yesu, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako. Ushindi ni hakika katika jina la Kristo Yesu Bwana. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Bwana na awatendee mema. Usiondoke, usiondoke, bado na ndiyo kwanza tunaanza. Mchungaji Baraka Butoke anakuja hapa na tumaini lenye baraka. Usiondoke kwenye kituo chako, usiondoke kwenye runinga yako. Bwana na akubariki. Tumaini lenye baraka, Njombe Net Event 2026.